Tuko vizuri sana katika kuhakikisha tunakupatia kila kile unachokihitaji. Uwaga kubwa tunalifanya ni kuhakikisha kwamba tunakupa elimu bora sana katika kukuburudisha, lakini pia tutakupa elimu bora sana katika kuhakikisha kwamba tunakuelimisha, na vivyo hivyo tutakupa elimu bora vile vile kuhakikisha kwamba tunakufurahisha. That's why hii ikaitwa Mcheza Kwao. Karibu sana popote ulipo, Jojo ni na sisi ndio tumeanza time hapa. Na leo naamini imekuwa ni show nzuri na bora sana kwa sababu tumepata baraka kutoka kwa mtu mwenye baraka zake, lakini pia tumepata baraka vile vile kutoka kwa mtu ambaye maneno yake yamekuwa dawa sana, waga pia amekuwa muwazi sana. I hope unataka kumjua ni nani. Dakika 0 nitakuja nitakwambia nani. Mimi naitwa Eddorfabian, hii ni Mcheza Kwao Star TV. Sisi tunaanza. Karibu sana, nakuja leo kukuonyesha nani tuko naye. Kwa majina matatu anafahamika kama Hilali Shaweji Makarani, lakini jina maarufu ambalo anafahamika nalo sana mtaani, na mimi hata time yapo ukimwona utakuwa umesema wow, maarufu kama Sheikh Kipozeo. Sheikh, karibu sana bwana kupitia Mcheza Kwao leo.
Asante sana.
Mimi naamini imekuwa ni wakati mzuri sana kuweza kupata baraka zako na kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, kwa sababu naamini kuna vitu vingi sana na kuna madini mengi sana.
Naam.
Wakati napata majina yako sikupata kusikia neno Kipozeo katika official majina yako. Hilali la kwanza, Shaweji la pili, Makarani la tatu.
Shaweji Makarani.
Lakini unaweza ukikutana na mtu njiani ukimuuliza hawezi kulifahamu, hawezi kufahamu hayo majina. Cha kwanza kufahamu Kipozeo. Tuanzie hapo. Kipozeo imeingia vipi hapo?
Ni nickname. Wazungu wanaita nickname. Ni majina yanayozuka tu kwa sababu fulani. Kuna mtu mmoja alikuwa anachukua paka anaweka kwenye mfuko wa koti lake. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtania akamwambia, wewe ni baba wa paka, baba wa paka. Basi hilo jina likaenea. Kwa hiyo unaweza kulipata jina lolote tu kwa sababu fulani.
Okay.
Labda mfano kuna mwingine Abu Bakr Siddiq anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa.
Sawa. Sasa huyu ili Kipozeo kalipataje? Sababu gani ambazo zilizomfanya yeye akaja akapewa hii Kipozeo?
Sababu ni kuwapoza watu. Yaani mtu yeyote akiwa na stress ukamwambia maneno mazuri, nafsi yake ikapata faraja, basi wewe unaitwa kipozeo. Sio mimi tu peke yangu, wako wengi vipozeo.
Okay. Alihusiani labda na zile story ambazo tumekuwa tumezisikia. Unajua mara kadhaa Kipozeo tumekuwa tukisikia, unasikia bwana mzigo mzigo mzigo, labda kuna watu wakaenda mbali zaidi wakaja wakajumuisha labda mtu akupozea sana ile mizigo namna gani nini, wakasema yes, tumpe Kipozeo.
Haya. Hapana. Hapana, hapana. Haihusiani. Alafu hapo kidogo napenda nizungumze kitu.
Ndio.
Unajua kama akili zina grade?
Akili zina grade, eh?
Naam.
Tufunze
Akili zina grade. Kuna wengine akili zao grade 0.
kwamba wao wanakuwaje?
Hawa grade 0 yani wamekuwa kama jumbeza. Unalijua jumbeza?
Hapana.
Jumbeza ni mzigo wa makuti. Kwa kule Zanzibar, yani mtu akibeba mzigo wake wa makuti, upepo ukipiga kushoto, ule mzigo unakwenda kushoto. Upepo ukipiga kulia, mzigo unakwenda kulia.
Mzigo unaenda kulia, of course.
Kwa hiyo kuna watu wengine akili zao za kushikiwa, ndio tunasema grade 0. Yeye bila ya kufikiri kitu anaweza akasema tu, au bila ya kufikiri kitu anaweza akaamua.
Okay.
Hii si dalili ya kutimia kwa akili.
Okay.
Sasa na watu wengine unapozungumza kitu, yeye akili yake pale ilipofika ndo anajua hapo. Sasa ukizungumzia kuhusu mambo ya mizigo, mizigo iko mingi duniani. Kuna mizigo pesa, mzigo hata dhambi zinaitwa mzigo.
Kwa hiyo unataka leo kututhibitishia mizigo ambayo waga unaizungumzia wewe, mizigo gani?
Mizigo mingi tu, pesa, halafu na ile mizigo mingine.
Ile mizigo mingine unaipa kipaumbele namba ngapi wewe katika selection yako? Labda unaposema labda sasa hivi Kipozeo nataka nioe, Kipozeo, nataka niongeze mke kama yupo. Hiyo mizigo mingine ni kipaumbele namba ngapi katika chaguzi yako?
Kila mtu na uchaguzi wake.
Wewe uchaguzi wako?
Hivi labda nikuulize swali kabla sijakujibu.
Ndiyo.
Kwani wewe ukiwa na Land Cruiser na mwingine akawa na Corolla, mkienda sehemu, nani heshima yake itakuwa ya juu zaidi?
Mwenye Land Cruiser. Marhaba Kipozeo. Anafahamika kama Sheikh Kipozeo. Leo tumepata nafasi ya kuweza kumtunza katika mchezakwao. Tuna vitu vingi na tuna story nyingi sana tunahitaji kuzungumza sisi na yeye, kwa sababu tunaamini kile ambacho anachokizungumza na kile ambacho anachokinena kimekuwa tiba kubwa sana, especially kwa vijana wa sasa hivi. Ndio lika ambalo yeye ameamua kuzungumza nalo sana, kwa sababu anaamini kuna changamoto nyingi sana zipo, kuna mambo mengi sana yapo. Kuna siku nishie kukusikia unasema kwamba kijana sasa hivi wa miaka 20 unakwenda unatafuta dawa, wakati unaweza kukuta sasa hivi kuna mtu mzima wa umri wa miaka 60, 70 anafikiria kuongeza mke wa pili. Mimi nataka tuje hapo. Nadhani kama ushaona sasa hivi kuna tatizo la eneo kwa vijana. Ujana wako wewe uliuishi vipi kiasi kwamba sasa hivi uko fit, uko fresh, na unaona vijana sasa hivi wengi sana wana matatizo? Ujana wako uliuishi vipi, Kipozeo?
Kwa kweli hiyo ni mada pana sana, lakini kwa ufupi tu hata chakula unatakiwa ukila ule kwa uangalifu. Sisi Waislamu tunasema, Mtume alitufundisha hivi, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Ningewashauri tu kwanza wapunguze fujo, alafu wapunguze na vyakula vya chemical.
Okay.
Yani ni mtihani mkubwa sana hivi vyakula vya artificial vinaharibu afya sana.
Okay.
Na
Sawa. Kuna kitu sasa hivi Sheikh kinaitwa mafanikio. Ni mafanikio ambayo yamekuwa yakiwapeleka mbio vijana wengi sana, kila mtu anataka aende, na mwisho siku unakuta ni wachache wanaweza kufikia yale mafanikio katika ule ustaarabu unaohitajika au katika zile njia sahihi ambazo kila mtu anazihitaji. Unadhani kwa uelewa wako kama Kipozeo, tukizungumzia tafsiri sahihi ya mafanikio ambayo labda kila kijana anatakiwa kuwa nayo ili mwisho wa siku kuja kuwa na maisha bora na uzee wake kuzeeka vizuri, unawezaje kuelezea tafsiri ya mafanikio ili kumjenga kijana huyu na kumfungua juu namna gani anaweza kuyasaka?
Kijana kila unayemwona mtu mzima katokea kwenye ujana.
Yes.
Na ujana ndo, kwenye ujana ndiko kulikokuwa na mafanikio.
Okay.
Yaani ukimwona mtu mzima kakaa vizuri kimaisha, labda ukitabia na nini, alijengeka wakati akiwa kijana. Kwa hiyo mimi nadhani kitu muhimu ni kuwa karibu na wazee,
Okay.
kuwa karibu na wazee, wazee wenye busara, lakini maana sio kila mzee ana busara, sio kila mzee ana busara.
Sio kila? Okay.
Kuna wazee wengine afadhali kijana anaweza kuwa na busara kuliko huyo. Kwa hiyo unatafuta wazee kama tulivyoshauriwa, hata ushauri, ukitaka ushauri fatashawar ila man huwa a'lama minka wa ila man huwa akbar minka sinnan.
Okay.
Ukitaka ushauri nenda kataka ushauri kwa mtu aliyekuzidi kwa elimu au aliyekuzidi kwa umri.
Kuna uhusiano gani kati ya Alkasus na dini ya Uislamu?
Uhusiano unaweza ukawepo kwa sababu Uislamu unapenda mtu awe na afya nzuri. Na Uislamu unapenda mtu awe na amani. Yaani Uislamu wenyewe kwanza ni dini ya amani. Ile neno al-Islamu, Uislamu maana yake ni amani.
Amani.
Uislamu ni dini ya amani.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama kuna jambo labda linamtatiza, anataka amani, Uislamu unalizungumzia hilo.
Kwa hiyo Alkasus ni nini? Tafsiri sahihi ya Alkasus, dawa ya nini?
Hiyo ni dawa. Hiyo ni dawa ambayo inaweza kumsaidia mtu kupata nguvu za kiume.
Unatuthibitishia kwamba ukinywa Alkasus
Kama zilivyo. Unapata nguvu za kiume. Alafu uzuri wake ni kwamba haina chemical. Haina chemical. Ni dawa ambayo unaweza kuitumia ikakutibu magonjwa mengine pia, sio lazima hiyo tu peke yake.
Sasa kwa nini waumini wa dini ya Kiislamu ndio wamekuwa wakitumia sana Alkasus, yaani kuiuza?
Hata Wakristo wapo wanauza, hujawahi tu, lakini wapo wanaijua pia.
Mimi sijawahi kukutana na Mkristo. Niwe mkweli. Sidhani kama ambapo unatazama time hapa kipindi, kama ushakukutana na muuzaji wa Alkasus. Mara nyingi sana mimi nikikutana na mtu kavaa kanzu, kavaa bagashia, ndio maana nikashawishika zaidi kuamini.
Sasa labda nikusaidie kitu kimoja. Hii arkisus, kwanza arkisus yenyewe hasa ni mzizi. Yani ark kwa Kiarabu ni mzizi, sus ile sehemu ambayo uliotoka, arkisus yani mzizi wa huko Sus. Sus ni India, kuna sehemu inaitwa Sus. Kwa hiyo mzizi wa India huko, hiyo inatibu mambo mengi. Hata mtu akiwa anakohoa labda, kama sio TB atapona akitumia mti huo.
Yes.
Kwa hiyo arkisus inatibu magonjwa mengi.
Wewe ushawahi kutumia shehe?
Nishawahi kutumia mara moja.
Tupe ushuhuda.
Nishawahi kutumia, lakini mimi nilitumia tu kwa sababu ya kupata kuchangamka mwili tu. Sikuwa na mahitaji hayo ambayo wanahitaji vijana. Nilikuwa natafuta kupata kuchangamka.
Unadhani kwa nini vijana wanahitaji sana? Sasa hivi wamekuwa na hitaji hilo. Na wamekuwa pia na matatizo hayo.
Unajua sababu kubwa, nchi nyingi duniani ukitembelea utakuta wanalo hilo tatizo.
Kwa hiyo sio sisi tu wa Tanzania peke yake. Okay.
Watanzania wako vizuri kabisa. Kuna nchi ukienda kama South Africa, hata baadhi ya nchi za Kiarabu, nchi za Ulaya tena ndio usiseme, yani wana tatizo hilo. Lakini kwa nchi kama Ulaya, zile za Ulaya na South Africa, yani nchi kama zile wamejitatiza wenyewe, yani ile kumpa free mwanamke anaweza kuvaa atakacho,
Okay. Ndio.
ile imeleta athari za kisaikolojia kwa wanaume. Yani labda nikupe mfano mwingine. Kwa mfano leo vijana wetu wengi ukiwaambia kuoa hawataki, anakwambia hajajipanga kimaisha.
Maisha magumu.
Ni kweli, lakini si hoja yenye nguvu. Maana ukisema hujajipanga utajipanga lini? Halafu wana msemo wao, maziwa napata, nyama napata, kufuga ng'ombe ya nini gharama?
Rudia KIPOZEO. Sielewi unasema?
Maziwa anapata, nyama anapata, supu, kila kitu. Kufuga ng'ombe ya nini gharama? Yaani ukiwa na shilingi zako 2000, 3000, 10,000 unapata vitu hivyo vyote, supu, nyama, maziwa, vyote utapata.
Fresh yani.
Sasa kufuga ng'ombe ya nini gharama? Uende kama hapa mjini uende sijui Kimara, sijui Mbagala, uende ukatafute majani ya ng'ombe ya nini yote?
Ya nini shida yote wakati nyama unapata?
Wakati shilingi 10,000 tu mimi napata kila kitu, napata maziwa, napata nyama, naweza nikapata supu pia. Yani maana yake ni kwamba yeye anapata mahitaji yake, kwa hiyo hana sababu ya kufanya gharama. Sasa ndio hiyo, yani ndio mfano wa hiyo.
Sawa. Unadhani ni sahihi labda kwa mtu anaposema nataka niamue kuoa kama kijana, naoa lakini sijajipanga, ila bado niko nyumbani, naishi nyumbani, naishi kwa wazazi, nikaoa nikaje nikaishi na mke wangu kwa wazazi, hiyo kitu ni sahihi labda kidunia na kiimani?
Ni sahihi, ni sahihi.
Haileti fedheha wala dharau yoyote labda ya
Hakuna fedheha yoyote, hakuna fedheha yoyote,
kwamba labda mwanamke anaweza kukupa mashiti, mtu wenyewe umenioa kumbe umeleta na kwa kwenu.
hakuna tatizo lolote.
Kuna story moja nilisikia juzi kati hapa, baba mtu yani kijana wake akaoa akaleta nyumbani pale, Akawa anaishi naye. Baada ya siku kadhaa yule binti akawa na mimba, kuja kuchunguza ile mimba kumbe ni ya baba mkwe, na baba mkwe naye mwenyewe akajipozea vile vile. Haoni athari kama hizo labda zinaweza?
Hapana, hizo athari hizo hazimo.
Okay. Mwanamke tunaamini ni kiumbe ambaye anapenda sana kusifiwa. Bila ya kumsifia kidogo shughuli inakuwa ngumu. Na sisi ili tuweze kufanikisha malengo yetu, kuna muda tunajikuta kweli unamsifia hata sifa ambayo hana unampatia, ili mwisho wa siku mambo yapate kwenda. Unadhani dhambi ya aina hiyo inaweza kuja kutuhukumu?
Hapana.
Kwa nini? Wakati ni dhambi.
Kwa kumsifia mke wako kunazidisha mapenzi. Wakati mwingine uongo, unaweza kusema neno la uongo na usipate dhambi. Kuna uongo alitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu alkadhibi yuktabu ala ibni adama illa thalatha, kila uongo unaandikwa dhambi kwa mwanadamu isipokuwa uongo wa watu watatu.
Kama
Arrajulu yakdhibu fil harbi fa inna alharba khud'a. Kwanza uongo wa mtu anayeongopa akiwa vitani.
okay.
Vita lazima mchanganye na udanganyifu ndo mshinde. Warajulu yakdhibu baina arrajulaini almutakhasimaini liyusliha bainahuma, na uongo wa mtu anayemwongopea mtu mmoja katika watu wawili waliogombana ili apate kuwapatanisha. Huku anasema uongo, huku anasema uongo ili wapate kupatana. Na uongo wa tatu ni arrajulu yakdhibu ala almar'ati fayurdhiha, ni mtu kumdanganya mke wake ili apate kumridhisha au kumfurahisha. Unaweza mathalan, unaweza kuwa na mwanamke labda anaitwa Joyce au Mariamu, basi ukamwambia Bi Mariamu, nakupenda kuliko wanawake wote duniani. Mariamu atafarijika sana kusikia hivyo, lakini si kweli, ni uongo. Maana mama yako mzazi ndo mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani.
Okay.
Unatakiwa umpende yule kwanza, alafu ndo wengine. Lakini wewe umemdanganya Mariamu au Joyce kwamba unampenda zaidi kuliko wanawake wote duniani, kafarijika, asante mume wangu, asante asante, kumbe uongo kabisa.
Mama mzazi anatajwa kwamba ndio mwanamke bora ambaye tunapaswa kumpenda kuliko mwanamke yeyote duniani. Yaani yeye ndio anakuwa namba moja, alafu kama kuna mwingine, kama kuna mke na yote ambayo akili zako zinakutuma, huyu anafuata. La kwanza ni mama moja kutoka kwake Sheikh Kipozeo. Una lipi la kucomment juu ya hilo? Namba yetu tunaona hapo chini ya televisheni yako ipo, chukua tupe comment yako. Lakini tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter @mchezakwao Show Star TV, tupo kwa YouTube channel yetu Mcheza Kwao Show Star TV Tanzania. Nipo na Sheikh Kipozeo leo, tunazungumza vitu vingi sana. Tutazungumzia imani yako, pia tutazungumza maisha yetu, namna gani tuishi, lakini pia namna gani tunaweza kukujenga kijana. Sheikh Kipozeo, kuna siku nilikuwa nafuatilia miongoni mwa vitu ulivyokuwa unavizungumzia, nikanoti kitu kimoja ukakizungumzia.
Naam, ndio.
Ulikuwa unazungumza hivi: ya Rabbi, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, na njia iliyonyooka ni Uislamu. Usituongoze kwenye njia iliyopotoka, ambayo ni ndugu zetu wa damu. Na katika ndugu zako wa damu uliokuwa unazungumzia ni Wakristo.
Naam.
Unadhani kwamba ndugu zenu hawa wa damu wamepotoka wapi?
Hii mada pia pana, si ya kijuujuu, lakini kwa sababu ya kupata faida watu wengine inabidi tuizungumze kidogo.
Yes.
Kupotea kunakokusudiwa hapa kwa imani yetu sisi Waislamu kwamba Bwana Yesu au Nabii Isa, yani Yesu na Isa ni mtu huyu, yani ni sawa sana house na nyumba.
Moja.
Kwa hiyo ni kitu kimoja. Kwa hiyo Nabii Isa au Bwana Yesu, sisi Waislamu tunaamini kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hatuamini kuwa Mungu ana mtoto, wala hatuamini kuwa Yesu ndiyo Mungu kama baadhi ya ndugu zetu wa damu wanavyoamini. Kwa hiyo hii ni tofauti ya imani. Kwa hiyo sisi kile kitendo cha kusema kuwa Mungu ana mtoto, tayari sisi tunakuona wewe umepotea, inabidi tukuelekeze njia ha. Tena kwa upendo tu, bila ugomvi wala nini.
Na njia ambayo
Sasa wanachokosea baadhi ya Waislamu, ndugu zetu wa Waislamu wanachokosea Ni kule kuwatukana Wakristo na kuwashambulia basi.
ndugu zenu.
Lakini ilibidi yani kukaa hasa kujadili, kuonyeshana maandiko. Basi wewe ukiona haki iko kwetu utakuja kwetu, na mimi nikiona haki iko kwako nakuja kwako.
Okay. Sawa. Shehe, una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Watoto wanne. Sasa hivi kuna kazi ambayo inaonekana kuajiri vijana wengi sana. Tunazungumzia muziki, hasa muziki huu wa kidunia wa Bongo Flava ambao unafanywa na wenye Bongo Flava zao.
Na
Mara nyingi nimeona umekuwa ukizungumza nao.
ndiyo
Mtoto wako yote kati ya wanne akikwambia nataka kwenda kufanya muziki wa Bongo Flava au nataka kwenda kufanya movie, unaweza ukamruhusu afanye?
labda movie naweza nikamruhusu, kwa sababu kuna movie zingine zina mafunzo mazuri kabisa. Watu wa movie mimi nawakubali sana.
Kwa nini kwenye muziki hutaki aende?
Kwenye muziki ni rahisi kupotea,
Kwa nini?
kwa sababu muziki, sisi katika dini yetu ya Kiislamu tumeambiwa muziki unaua moyo. Yani moyo unakufa. Unakufa vipi? Yani unakuwa hufikirii mambo yanayokuja, yani baada ya kufa wewe unajikuta ndo mpya katika hii dunia. Kwa hiyo kitendo kile kinaweza kukupoteza.
Okay.
Starehe yake ni kubwa sana. Kama pombe tu. Pombe ilikuwa halali, ilikuwa ni kinywaji tu cha kawaida kabla haijaharamishwa. Sasa watu wakawa wanakunywa, alafu wakienda kuswali wanaomba shari baada ya kheri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaiharamisha, akaikataza.
Ukipewa labda kazi sasa hivi, ukiambiwa mkamate kijana mmoja ambaye anafanya muziki, wewe kwa jicho lako unamuona, unaambiwa mchukue huyu, labda mbadilishe, mtoe huku mrudishe huku, ambaye labda matendo yake anayofanya yamekuwa sio rafiki sana kwako, unaweza ukamchagua nani?
Naweza nikamchagua kama vile Nasibu Abduli, kwa sababu yule kijana mzuri, lakini nadhani ana tatizo kidogo.
Unamzungumzia Diamond, ana tatizo gani?
Naam, Diamond Platnumz mwenyewe anajiita hivyo na watu wanamuita hivyo. Ana tatizo kwa sababu wewe huwezi eti unasoma maulidi, eti unakusanya Waislamu wanakuja kushereheka, wanamtaja Mtume baada ya kupata mtoto, mtoto mwenyewe mama yake hukumuoa. Sasa upuuzi wa shekhe, wanazaa tu kama wanyama sasa hivi. Kwa hiyo mtu yeyote atakayezaa tu bila kuoa, huyo anakwenda wrong kabisa.
Wewe wote wanne ndani ya ndoa?
Naam,
Wewe wako wote wanne ndani ya ndoa?
namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani sijaingia katika bahati mbaya ya kupata mtoto wa nje ya ndoa.
Mama wangapi?
Mama
Mama wangapi?
watoto wangu
Mama wangapi?
mama zao wawili.
Mama zao wawili. Kwa hiyo bado tuna wawili. Tukiamua kuongeza tunaongeza.
Ndio hivyo, ndo maana yake.
Okay.
Ila kwa sasa nimechoka choka, siwezi.
Uwezi unakwama wapi sasa Kipozeo?
Nimechoka tu.
Umechoka wapi? Kama umechoka tuangalie namna gani tunakusaidia. Umechoka wapi Kipozeo?
Yaani nina majukumu mengi kuliko kuwa na wanawake wanne.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza kuona kama wanaonewa, hawapati haki zao za msingi, kwa sababu nina mambo mengi ya kuyafanya tofauti na hawa kina mama.
Sasa hivi tuko mwezi wa 12. Tunahesabu miezi kadhaa, siku kadhaa, tunapindua mwaka, tunahesabu miezi kadhaa kutokea hapo tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo ndugu zetu Waislamu dunia nzima wanaingia katika mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani.
Na na na
Ni mwezi ambao waga kuna kuwaga na vitu vingi sana vinaendelea. Ni mwezi ambao mimi binafsi naupenda kwa sababu waga tunaona kuna tabia za baadhi ya watu ambao waga zinabadilika kipindi hicho.
Zinakuwa sio za kawaida ambazo tunakuwa tunaishi nao katika kipindi hiki.
Ndio.
Lakini kabla ya kufika huko pia uaga ile siku moja kabla, mi pia napenda kuna kuwaga na siku moja inaitwa siku ya kuvunja jungu.
Ndio.
Watu wanavunja jungu. Nataka nipate tafsiri halisi ya neno kuvunja jungu. Hii ni nini? Kuvunja jungu maana yake ni nini? Na ilianzishwaje kuvunja jungu?
Kuvunja jungu ni msamiati. Ni msemo katika misemo. Ni misemo ya Kiswahili. Jungu ni chungu. Chungu kinakuwa kidogo, jungu ni lile kubwa.
Okay.
Yaani kama watu wa Tanga sifuria likiwa kubwa wanaita jisifuria au lijisifuria,
Jisufuria, lijitu, lijamba.
kitu kama hivi. Kwa hiyo kunakuwa na upeo, upana wake. Kwa hiyo jungu ni chungu kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo chungu ni kile ambacho chombo kinachotumika katika kuwapikia watu chakula.
Sawa.
Sasa tunalivunja jungu, maana yake tutakuwa hatuli mchana. Kama utakuwa umefanya mambo ya maana, basi na malipo Mungu atakuandikia, yani thawabu utapata kama umelivunja jungu vizuri. Yani maana yake umestopisha kula mchana, na si kula mchana tu peke yake, ukastopisha vitu vyote vinavyokatazwa na Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ukistopisha hapo ndio umevunja jungu kweli, lakini sio jungu liishie katika jungu tu peke yake.
Okay.
Yaani wewe unajizuia chakula tu na kinywaji mchana wa Ramadhani, lakini mambo mengine unaendelea kama kawaida, itakuwa sawa sawa na kuchukua gitaa kupiga mbele ya mbuzi, yani hawawezi kucheza.
Okay. Sheikh akasema kuna vitu vingi sana, ila acha leo sisi tuishi hapa, mimi pamoja na shehe wangu hapa SHEIKH KIPOZEO, kwa sababu time yetu pia imekata, lakini tutamani tuendelee kupiga story nyingi. Shehe, wewe timu gani?
Mi Simba.
Wewe Simba. Shabiki kweli au? Okay, nilijua Yanga.
Mi siwezi kuwa Yanga, siwezi kuwa tu.
Kwa nini? Kwa nini usiwe? Mbona watu wanakuwa? Kwa sababu Yanga ni kubwa zaidi ya Simba. Yanga inafanya vizuri zaidi ya Simba.
Sawa.
Sasa kwa nini usiwe Yanga?
Sawa.
Tukitaka tuje tukuchukue, tukushawishi, tukulete huku.
Sasa hiyo inakuwa kama vile unanilazimisha mimi nigeuke mwanamke. Mfano wake yani.
Asante sana, sisi tumemaliza popote ulipo. Ilikuwa ni combination bora sana kwake Eddorfabian pamoja na SHEIKH KIPOZEO, lakini pia kipata shavu kubwa kabisa kutoka kwa Irene Beauty Point, nyumba pekee ya uzuri mjini. Wapo Kinondoni Biafra, lakini pia wapo Mtoni Kijichi. Na kubwa wanalolifanya azi ya Irene Beauty Point ni kuhakikisha tu kwamba mwanadada wanaofanya muonekano wako unakuwa bora na umaridadi kila siku kuanzia juu mpaka chini. Leo nimemaliza, ungependa next time umuone nani? Nipe comment yako kwa Instagram, Facebook na Twitter as MchezaKwao Star TV, YouTube channel MchezaKwao Star TV Show Tanzania, na namba zetu za ujumbe mfupi wa maneno na zona zinapita hapo chini. Sasa hii namba sio ya SHEIKH KIPOZEO, hii namba ni ya kwetu sisi. Tupe comment yako kama unamhitaji Kipozeo, tela plan B ya kumpata Kipozeo. Leo tumemaliza.